Salimia mtu ambaye ako karibu na wewe, mwambie hizo salamu ni za Apostle. Amen. Haleluya. Ujumbe wa siku ya leo ni the promotion of the God of promotion. The message of today, the God of promotion. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wa siku ya leo ni Mungu wa kutuza. Bwana Yesu asifiwe, au wa kuinua. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Promotion ni nini? Inaitwaje kwa Kiswahili? Kiswahili kile kia kutoka TZ. Eh? Madaraka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Mungu wa kuinua. Bwana Yesu asifiwe. Au Mungu wa kuleta madaraka. Praise the Lord. Mungu wa kutuza. Mungu wa kukuza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. That is the real word. Yeah, Mungu wa kukuza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaposikiliza ujumbe huu wa siku ya leo, ningetaka uweze kujua ya kwamba Mungu akifika wakati kukuza mtu au kuinua mtu, Bwana asifiwe. Haleluya. There is no formula. Amen. Only for you to make yourself available. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kwa hivyo formula ni kidogo tu, ni vida, si kitu vitu complicated. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa kukuza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na promotion kwa Kiingereza au kwa lugha ile ya Kimombo ni kusema the action of rising someone to a higher rank or position. The action of rising someone to a higher rank or position. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tukitembea hii safari ya wokovu, tunaonanga tu mambo tu ni hivyo. Bwana asifiwe. Ati ni kuingia kanisani ni uombe. Bwana asifiwe. Uingie kanisani uombe, ukimaliza kuomba urudi nyumbani. Watu wengine wanajuanga ni kuingia kanisani na kutoa sadaka yako alafu uende nyumbani. Wengine wanajua ni kuimba. Praise the Lord. Some people, every person has his own perspective towards the church. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. That's why unaona ya kwamba kuna uhaba wa watu kuingia kanisa na kuna watu wanakosa ile zeal. Bwana asifiwe. Hallelujah. Many people, they don't have zeal to seek God because they never discovered what is really, really about God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na sasa nimekuja nikwambie huyu Mungu wetu, Bwana Yesu asifiwe, ni Mungu wa kukuza. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Is a God of promotion. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. He can promote a man. He can promote a person that people never think of. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. He can promote kingdom foundation. Tomorrow you find that our sons and daughters, you hear, we have manager here, we have who, we have. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hii kanisa hata wale watoto wengine wako hapa. Siku ile Mungu ana promote kanisa hili. Nikwambie ni ya kwamba watu wengine watakuwa madaktari kwa hii kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, sisi hatutaki kutoa ushuhuda wenye ambao ni wa uongo. Mtu akisema alikuwa na HIV, tutakuwa na madaktari wa kuchunguza hiyo kitu. Wasituambie ati ulikuwa na HIV na ulitaka Tushangilie tu na makofi mengi. Hatu we don't seek any popularity from men. We know our God is able to do it. Bwana asifiwe. Hallelujah. So we shall have doctors. In this church we shall have teachers. Na si walimu wa kwenda huko nje, ni walimu wenye ambao wanaamuka, we pay them better than the government can pay them. Yes, we shall pay them. Bwana Yesu asifiwe. Hizo siku za promotion na ziko kwa mkono sasa. Bwana Yesu asifiwe. It is not far from us. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hata mwingine wale mumeshika kasimu katururu, si sasa Mungu anaweza kukupromote. Ndio uanze kujua kweli anaweza kupromote. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kupiga hatua kutoka tururu na smart si rahisi. Inakuwa rahisi. Bwana asifiwe. Kwa wengine ni rahisi. Lakini unajua kuna baba, hata baba yako hata mama yako. Samekali safu miaka hiyo yote. Bwana asifiwe. Simu zilianza kujulikana ya kwamba zinaweza zikashikwa na watu wengine mwaka wa 2000 ndio simu ilianza kujulikana inaweza ikatumiwa na watu wengine, sio ya wachache. Bwana asifiwe. Maana zamani ilikuwa ni mtu mmoja ako nayo, na ni Sony Ericsson na gani nyingine Motorola. Na mnajua vile alikuwa anaenda mahali penye anapigia simu unapata pamekauka. Sehemu moja tu ndio simu inapigiwa. Hata ikipigwe na itana anakimbia mahali network inashika. Praise the Lord. Hallelujah. Hapo ndio simu ilianza 2000 ndio watu walianza kuonekana some people can have phone. Bwana asifiwe. Lakini way back ilikuwa ya mtu mmoja kwa kijiji. Wote tulikuwa tunaenda kwa ile ya nini? Ile rununu ya mkono ya kubonyeza ya kuweka coin. Ama ninaongea mambo hamjui. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kama mzazi wako amekaa miaka hiyo yote na unamuonanga na hiyo yenye kipigwe na wakata nyingi hivi inamulika hivi. Sinaonanga hapa inamulikanga, nikiona imeitana hapa naona mwangaza hapa. Hata ishara ya kusema watu wengine wanapigiwa kwa kesha naonanga kuna light zimetokea. Mara ya kwanza nilifikiria ni malaika wa ndio, kumbe ni tururu mtu wa kuizima alikuwa kwa service. So promotion can be done by God at any level. Bwana Yesu asifiwe. You can be promoted from thinking of what you eat. Bwana asifiwe. Si kuna watu wanapiga mahesabu mengi kwa ajili ya kukula tu. Bwana asifiwe. And you can be promoted. Unasahau mambo ya kukula, chakula inakuwa sasa si kitu unafikiria. You don't think about it. Bwana asifiwe. Food, it is not in your mind. Hallelujah. You just eat. You know you are supposed to eat. Hiyo mambo ni kweli. Kuna watu wanapiga mahesabu wakiamuka wanajiuliza watakula nini siku hiyo. Praise the Lord. Wanapanga sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. But you can be promoted. Even though food is not in your store, but you don't have any problem. Ukitembea hivyo unasema na wacha nikule samaki. Wacha nikule kuku. Bwana asifiwe. Wacha nikule chips. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na hizo you can be promoted also. Wache kufikiria juu ya pesa ya rent. Amen. Unajua wakati unafikiria rent ya shilingi 1000, kuna mtu analipa rent ya 500,000. Unajua hivyo every month. Mwingine analipa rent ya 300. I had a friend of mine. He used to pay 250 house rent. Hata ananiambia, haya ya ya, nimesahau kulipa rent. Sasa siku nyingine nilikuwa karibu naye nikamuuliza, unaweka pesa vibaya.
Hii pesa umefinya nyingi. Ni 25 ama? Akaniambia ni 200,000. Kwani kuna problem? Is there any problem? Nikamwambia no problem sir. Kwa landlord. Hey, Bwana asifiwe. Haleluya. Na wewe unaangalia hiyo. So unaona ni ploti. Yeah? Bwana Yesu asifiwe. So umeona hesabu yake hiyo ni ploti. Bwana asifiwe. So God can promote you. You stop to think about paying house rent. Bwana asifiwe. Hizi zote ni promotion. Ni vile Wakristo huwa hawajui. Mungu, mbona siku hizi sionangi landlord akinipigia simu? Hiyo ni promotion imekuja. Ni vile wewe hujui. Wanaona ati ni mambo ya kawaida. Bwana asifiwe. Haleluya. Ninaomba hiyo promotion ifanyike in this month of April. I pray that promotion will be to every person in Jesus' name. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kuishi kila wakati tunakaa na kama maisha moja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha tuangalie maandiko kwenye kitabu kile kya Psalms. Psalms chapter 75. Psalms 75. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma hiyo kitabu kwa umakiniki. Bwana Yesu asifiwe. Niwaonyeshe jinsi Daudi anasema. Kuna maneno Daudi anasema yenye ambayo they are very touching words. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Psalms chapter 75 from verse 2 tutaenda mpaka verse 7. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says, you say, I choose the appointed time. It is I who judge upright. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko nasema ati unasema wewe umechagua muda au umetenga nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Na ni wewe ukiangalia hiyo I, Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna nakala ya Kiswahili. Nakala ya Kiswahili inaweza kuwa inasema ati Bwana anasema, praise the Lord. Lakini Kiingereza inasema you say. Kwa hivyo huyu anayosema ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema maneno yale Mungu anasema. Praise the Lord. Ati ya kwamba wewe unasema unachagua nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ati ni wewe unayehukumu wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mnasikia vile Biblia inasema? Ati ni Bwana anayehukumu wenye. Mumesikia watu wenye wako kanisa wanasemanga don't judge me, don't judge me, praise the Lord. Sisi wenye tuko kanisa ndio huo tunahukumiwa na Mungu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. God is very much attentive to what we do every now and then. So he passes judgment to our life. Bwana Yesu asifiwe. Time after time he passes judgment because he's a righteous father, he's a righteous judge. Praise the Lord. Whenever something is done in our life that is not right, he passes judgment. Bwana asifiwe. Haleluya. Na kwa hivyo maandiko yanasema mstari wa 3, when the earth and all its people are quick, it is I who hold its pillars firm. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ati wakati dunia na watu wake wote wametetemeka, ati ni mimi ninayoshikilia nguzo ziwe imara. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Mungu. Praise the Lord. Haleluya. Nimewaambia is a God of promotion.
Bwana asifiwe. Ati wakati wa mtetemeko ni kusema nini? Ni wakati uko na hujui what to do. You don't know your next day, you don't know your life, you don't know what it will happen. Bwana Yesu asifiwe. You don't know which route, which way, what is the end of your business, the end of your marriage, the end of your life. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes you don't know what it will happen to your children. You don't know the tomorrow of your children. All those kind of things, Bwana Yesu asifiwe, makes human being to do what? To feel that wametingishwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati mwingine madeni, Bwana Yesu asifiwe. Unasikia umetingishwa kweli kweli. Praise the Lord. Haleluya. Na hata wakati mwingine mchafuko kwenye nchi, unasikia hii watu wameinukia hawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna sehemu yenye ambayo Transmara pande hizo wakati mwingine I were praying for those people in those places. And my question to God, why do people fight each other when our nation is already made some steps ahead? Praise the Lord. Hallelujah. And the Lord said something, maybe I will not say it today. Hallelujah. So I discovered that we have a problem in leadership. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So we need to understand these things. Bwana Yesu asifiwe. That kuna wakati nchi inatetemeka. Amen. Si mnakumbuka hata wakati mwingine Gen Z walitetemesha nchi. Praise the Lord. Walitetemesha nchi, hata mzee huyu Joseph alikuwa ameendea instruments. Nilikuwa nasikia ninamuuliza, mulifika? Anasema malisasi, malisasi. Bwana asifiwe. Na ni kwenda tu hapa town. Praise the Lord. Hizo zinaitwa mtetemeko. Haleluya. Hata mtetemeko ingine wakati wa siasa wa uchaguzi, niliona mtetemeko ulikuwa hapa. Wazee wengine walikuwa wanakuja kuniona, wanataka wananiambia God is unfair. Nawaambia is fair. He's a fair God. Bwana asifiwe. Kwa sababu pande ile walitazamia haijatimia vile walitaka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mitetemeko mingine napata wanafunzi wakwambia unapata ki yako hapo na kidi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kama that is the end of you. Praise the Lord. Hallelujah. Hiyo ni mtetemeko umekuja. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua most likely watu wa D na E wanaajiringi watu wa A na B. Mlikuwa mnajua hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hamujawahi kusikia watu wengine wanasema ati angalia rais anakuwa na watu wenye ambao hawakwenda shule na wao ndio wanasimama, rais amesimama hapo. Mtu anataka kupita, wanamshika mkono, wanamrudisha nyuma yao. Sasa nashindwa, mtu mwenye ambaye unasema hakusoma ni yeye anakupea kuelekezwa ukaribie rais wa taifa. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Matajiri wengi kwenye mashamba zao ziko na watu wenye ambao ni wa A na B. Wanaongea ruzungu. Na tajiri hata akifika ni Kiswahili yake na Kikuyu yake na Kikale yake na Kiluhya yake na Kijaluo yake na Kimasai yake, lakini yeye ndio mwenye pesa. Bwana asifiwe. Haleluya. So hiyo mambo nakwambia kuna promotion zinakutokea kwa Mungu zenye hazielewekangi. Sasa maandiko nasema Mungu ana judge, praise the Lord. Alafu Mungu yeye ndiye anashikilia wakati kumekuwa na mtetemeko. Bwana asifiwe. Halafu Biblia inasema mstari wale mmekuja nyuma, the God of promotion. Na tuko Psalms Psalms 75. Tuko mstari sasa wa 4. Maandiko yanasema to the arrogant I say boast no more. Bwana asifiwe. Haleluya. Mumeona hiyo kamstari kaine?
Ndio kamefunga promotion zetu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kamstari kangapi? Kaine. Bwana Yesu asifiwe. To the arrogant I say, boast no more. How can a person be arrogant? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Every now and then when you feel that you are something, praise the Lord. Hallelujah. Without knowing or glorifying God in what you feel you are. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sasa kuna mtu wa A because of being arrogant, na yeye hatapata kazi. Hata kienda kuomba kazi anasema mumesikia wangapi mmeenda kufanya interview pengine? Mshawahi kwenda kufanya interview, umeitwa kazi, kazi imeitana mahali ukaenda kufanya interview. Sasa watu wale wameenda kufanya interview. Mshawahi kutana na watu wale mnakalia mahali pale bench, mnangojea HR, mnangojea manager, mnangojea mkubwa au CEO, praise the Lord. Hallelujah. Muanze kuitwa. Kuna watu wanaokuuliza pole pole. Hey, habari ya leo, umetokea wapi? Oh, Eldoret. I just hear Eldoret, about Eldoret. I don't know. Hey, how is Eldoret? Hey, sasa ulienda shule gani? Nakwambia, unasema nilienda Kapiemiti. Kapiemiti, Kapi. Kapi. Yaani ni hivyo tu. Is that a national school or wanamwambia it's just a school, a primary school. Wanasema, oh, I went to Alliance. Well, nakwambia, praise the Lord. Anakukamua au anakuzima na hapo kwa line ya masomo kabla hujakutana na interview yenye. Praise the Lord. Sasa ukifanywa hivyo anamalizia kwa grade. Sasa high school grade ni ngapi? Unakwambia, unamwambia hapo ulipata C minor, ulipata D. Oh, anasema okay, ni kujikaza, tujikaze. Praise the Lord. Anakwambia I scored A and my degree is a first class honor. Unasikia kabisa kichwa yako imeharibika. Unajua hapo unakaa na hujaonana na mwenye kukupa kazi. Sasa watu hawa wanakanga hivyo mara nyingi, wanabakingi baadaye wanasema ulishikaje hiyo kazi? Kwani huyu ni uko na mtu wa familia hapo? Bwana Yesu asifiwe. Watu wale wengi wenye ambao ni jobless, wamesoma kweli kweli, lakini arrogance imesababisha wakuwe reduced. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hamujaona mtu anasimama hata kiti, hata hizi viti za kisiasa. Amusikiangi mtu mwingine anasema mimi ni professor. Praise the Lord. Alafu anasimama na mtu mwenye ambayo mpaka unasikia akisema campaign anasema this is a primary reliever. Bwana asifiwe. Amen. Alafu professor anashindwa na mtu ya primary. Mnafikiria ni kitu gani kinafanyika? Ni arrogance. Arrogant inaitwaje kwa Kiswahili? Eh? Majivuno. Bwana asifiwe. Haleluya. Hii version inasema namna gani hapo tusikie? Pastor Evans.
Nawaambia wenye kiburi,
Wenye kiburi, majivuno. Bwana asifiwe. Nawaambia wenye kiburi,
acheni kujigamba.
Acheni kujigamba. Kuna watu wako na kiburi kwa kile wanasikia wako nayo. Praise the Lord. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine nilisema ukiangalia watu wengi wenye ambao ni madaktari. Haleluya. Praise the Lord. Madaktari wengi wanaonanga Si warembo sana, haswa kama ni wa kike, si warembo. Hata unasema daktari fulani ndio Miss Kenya. Miss Kenya wote, Bwana asifiwe, wana kakitu. Bwana asifiwe. Haleluya. Unamuuliza ulisoma nini? Nilifanya kompyuta. Bwana asifiwe. Package ya wiki ngapi? Urembo wake ulimsukuma mpaka ukamzuia asipursue education. Hii promotion inakatikianga hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake wengi wanasikia wako so beautiful. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweza kuoleka mara nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu akitembea anaona kila mtu anamuuliza. Nakwambia ukipatana na kamutu, kama kwambia mimi mama nakupenda sana. Huu sio mama. Hata vile umesema hivyo, we cannot continue. Praise the Lord. Kwa maana kuna mwingine amekuuliza tena. Handsome men. Mara nyingi wako na shida. Kwanza wananga kakitu kwa mfuko. Mpaka nimesikia wadada wote wanasema hiyo ni kweli kabisa, hapo sana nasema. Bwana asifiwe, hawana kakitu. Praise the Lord. Maana wanaona wao kulingana vile wanakaa handsome, wakiambiwa you are handsome, wanaona pesa zitakuja tu. Praise the Lord. Okay, wewe angalia wale wazee wote wakati Kenya ilipata uhuru, angalia wazee wote walikuwa kwa ofisi. Bwana Yesu asifiwe. Kina Attorney General ukiwaangalia wanakaanga aje? Kina Mzee Njonjo marehemu, ukiwaangalia unaona they are so handsome. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. Hata mnaonanga wale malaisi wengi, malaisi, praise the Lord, ndio wanaweza kutoka katuni mzuri kwa sababu ya sura hakuna. Unapata rais mapua imewekwa ni kubwa hivyo, na yenyewe ukiangalia katuni unaona ni kama ni yeye kabisa. So praise the Lord. Hallelujah. Kwa sababu sasa juu ya kuona they are not handsome, they are humble. Praise the Lord. Wanawacha kukuwa arrogant. Bwana Yesu asifiwe. Hebu uliza mtu unajisikiaje? Kuna kitu inakusukumanga ndio kumbe umekaa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. Hii mambo ni kweli ama si kweli? Ndio naona ukiwa mdada na uone ya kwamba Mungu amekupa shepu mzuri, usionyeshe watu sana, maana hiyo shepu inaenda kutumika kukupiga. Utapigwa. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hii mambo ni kweli ama si kweli? Sasa kulingana na hiyo Psalms, Daudi akasema, mmesikia kutokea penye tumetokea. Mungu anahukumu, Mungu ana ndio yeye wakati kuna shida, lakini sikia maandiko mstari wa 4 nasema, to the arrogant I say, boast no more, and to the wicked do not lift up your horns against heaven. Do not speak with outstretched neck. Bwana asifiwe. Haleluya. Ati kwa wenye kiburi au wenye majivuno, musijaribu kufanya nini? Musijiinue tena. Na waovu musifanyaje? Musiinue pembe zenu tena. Bwana asifiwe. Haleluya. Na msiinue pembe zenu tena juu ya mbingu. Na wale na msiongee na shingo ambayo mmeirefusha. Bwana asifiwe. Haleluya. Kurefusha shingo ni kusema wakati unaongea na watu. Bwana asifiwe. Mumesikia wakati mwingine unasikia mtu mchungaji anaweza kupewa nafasi ya kuhubiri. Praise the Lord. Kabla ya kuhubiri anasema degree karibu 3, na anasema vile amefanya masters, Na anasema vile sasa yeye ni doctor, na anasema vile ana pursue ya professor. Bwana asifiwe. Akimaliza kusema mambo hiyo yote, anaambia watu nimekuja kuwatia moyo. Sasa mtu mwenye waku kusoma hiyo kisomo yote unapaswa kutia watu moyo, si ni neno ubiri? Bwana asifiwe. Ama mtu anaanza kuhubiri, mnasikia na huyu kweli ni wa hiyo vitu yote alisema. Praise the Lord. Hiyo ni kusema ile vitu alikuwa anasema, alikuwa anarefusha shi. Praise the Lord. Hata wamama wakati mmeketi, kuna watu wanarefusha shingo. Bwana asifiwe. Unaitwa na kiongozi wa wamama, mkae chini. Unasikia kama degree ile uko nayo, unataka unasikia uhalifu ya kwamba uko na degree. Praise the Lord. So they should be aware ya kwamba wewe ni mtu wa degree. Ukiitwa kwa nafasi ya church, Bwana asifiwe, Waambiangi watu ati mnajua mimi ni daktari na mjue sinanga sana time, eh? Kwa hivyo mseme vile mnasema, mjue vile mimi nione kama ninaweza ingiana na hiyo mipango yenu. Bwana asifiwe. Hiyo ni kurefusha shingo. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kurefusha shingo ni kuambia watu vile wameweza kununua vitu fulani kwa nyumba kwako. Praise the Lord. Hallelujah. Na kuwaonyesha they are very expensive kulingana vile wao unawaangalia wako katika hiyo level yako. Hiyo ni kuinua shi. Praise the Lord. Kuinua shingo, hata kama mimi apostle naweza kuja hapa niinue shingo, nisimame niseme, mnajua mimi sihubiri kama wachungaji wetu. Mnajua. Bwana asifiwe. Hiyo ni shingo imeanza kurefu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuinua shingo, kuna handsome, wale vijana wanajiita handsome. Siku ile ya kuoa, mbona walioa watu wabaya sana? Na ni shingo waliinua. Praise the Lord. Hamujaona vijana wale watu wa handsome anaoa, alafu unaona unampata amekaa mahali ameshikilia kichwa hivi. Ni vile aliwekwa makofi. Ameoa mtu mwenye anaweza weka kofi, na ameoa mtu anaweza mwambia nimekupa 2 days usipatikane kwa hii nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa unapata mtu huyu anatembea kichwa kiwe fanyika, yani haonekani kama mtu mwenye ambaye ni wa kuheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata ndisa beautiful girls, they sometimes they marry to wanaume wale wanapenda wanawake wengi. Bwana asifiwe. Anakuuliza, mimi nilikuita? Mwambie kuniita. Sasa unaweza fanya vile unasikia. Praise the Lord. Haleluya. Hii mambo yote ni ya shingo, wakati ulirefusha shingo. Kwanza wale mlikuwa mnajiona. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia unajiona. Oh. Praise the Lord. Afadhali unyenyekee mapema kulingana na hii mambo nakuletea saa hii. Praise the Lord. Kwa sababu the Lord, the King of Kings, is about to lift people. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Sasa maandiko nasema msirefushe shingo juu ya Mungu, wala msiinue pembe, wala msiongee vibaya. Mstari wa 6 maandiko nasema no one from the east or the west or from the desert can exalt a man. Nataka kila mshirika wa Kingdom Foundation na hata wale watasikia neno hili Baadaye mjue hivi, praise the Lord, hata si mzazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Hata sio nani, nobody. Mumesikia watu wale wengine walijaribu kusaidiwa na rais mwenyewe, rais wa nchi. Bwana asifiwe. Anashika mtu anamuuliza, nini unataka tukufanyie? Anasema mimi nikishika biashara nimemaliza. Anaambiwa milioni 5 ndio hiyo. Baada ya mwezi, praise the Lord, mwaka ukianguka ni masikini kuliko hata vile alikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. That's why it is good for people to know, before I seek any help from any man, let me seek the help from God first. Bwana Yesu asifiwe. Munafikiria pesa za loni hizi mbona zinakuja zinaharibikia watu? Hatutafuti Mungu kwanza. Tunaona kuna mlango umefunguka vizuri, pesa ziko. Unaambiwa wewe lete tu, sema uko na kitanda ndio, uko na kiti ndio, TV ndio, basi saini hapa. Una saini na ndio umepeana kitanda yako na nini. Alafu unasikia mtu anasema, mtu wa Mungu, hizi madeni zinanisukuma sana, ndio hata zinanisababisha mimi ningetumikia Mungu sana, lakini hizi madeni. Lakini nikikuuliza siku ile ya kuchukua ulifanya maombi siku ngapi ndio uchukue? Unasema hiyo ndio hata kitu sikufikiria. Sasa ile inamuhusu Mungu. Pea Mungu roho yako. Akiamua kukuhurumia kuhurumia, ama ujue jinsi gani ya kumwendea kwa hii mambo ambayo sikumuelezea. Praise the Lord. Hallelujah. Maandiko nasema nujue ya kwamba sio kutoka east au kutoka west au kutoka jangwani. Bwana asifiwe. Mtu anaweza inua mwanadamu. Biblia ikisema hivi ni 100% true. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Ya kwamba kuna watu kwenye Biblia. Hebu imagine mfalme anaitwa Nebukadnezar. Bwana asifiwe. Alikuwa kwa kiti na akaongea kwa kiburi, shingo yake ikarefuka. Praise the Lord. Mungu akamlete chini. Hebu imagine mfalme. Mfalme si yuko na watu wa kumshughulikia? Hakukuwa na hata mfanyakazi wale walikuwa na mzunguka. Bwana asifiwe. Walienda kukaa na yeye kule msituni. Hakuna mtu alikaa na yeye. Mzee huyo alikaa msituni peke yake, manyoya ikimea, akikula nyasi. Bwana asifiwe. Biblia isemi ati watu wote walivunja nini? Walisema ofisi zisiendelee, ziliendelea. Mtu ameshushwa na nani? Siku ile alikumbuka akasema, oh, nimejua kumbe ni Mungu wa mbinguni ndiye anayeinua watu, ndiye anayeinua falme. Maandiko yanasema zake zikaregeshwa hizi. Sasa watu wengi marriage thoughts zinaweza kuchukuliwa na Mungu because of the way shingo imerefuka na majivuno. Praise the Lord. Kuna mahali nilienda nikawa ninaongelesha watu. Hii watu wengi wakakuja kuniona. Hata watu wengine walitaka kunipa makondoo, mambuzi. Mungu akaniambia nisichukue vitu hizo. Ni venye niliongea habari za marriage. Wakasema this is the man. Praise the Lord. Hallelujah. Lakini wiki hiyo tulikuwa tumesukumana na mama. Na nikaambia watu, mjua hakuna ndoa isiyoweza kuvunji. Tulikuwa tumesukumana na mama mpaka Mungu. Nikaambia Mungu kabisa hii ndoa iko kweli. Bwana akaniambia love your wife kuliko kitu kingine. Ndio naona nampenda kweli kweli. Mimi hapo sifanyi mchezo na hata sitaki tena hata kusoma Biblia mahali maandiko nasema men love. Nilisikia kwa Bwana mwenyewe na nikajua kama nimeambiwa hii inaweza niweka chini.
Niliongelesha watu mpaka watu wakasema hii ndio mtu ako na marriage, na wiki hiyo ilikuwa ikuwa mzuri. Bwana asifiwe. Sasa unaona, na ndio kutokea hapo nikaanza kuambia watu, nikizungumza mambo ya marriage naambia watu hakuna ndoa ya mtu isiyoweza kuvunjika, lakini ni Mungu anatupa fahamu za kushikilia ndoa. Praise the Lord. Hallelujah. Sasa uliza mtu, hii kiburi uko nayo ya nini? Uliza mtu. Mtu mwingine unavaa nguo kwa sababu unaweza badilisha nguo kila siku. Sasa Mungu anaona akunyime na wewe nguo design ile inaingia mwili wako. Ndio nanunua mpya kila siku, lakini sasa design ya kuingia mwili wako nayo uijuangi. Ukivaa mtu anakuambia imeenda hivi. Ukivaa fundi alikosea. Ukivaa mpaka unachukia nguo karibu yote inakaa hapo. Lakini na wewe unaleta nguo kila siku. Bwana asifiwe. Unavaa ingine unaambiwa na umekaa mshosho. Hey, hii sasa unaweza kuwa kabisa shoshi. Unauliza mtu shoshi. Unaamua kuchukia nguo hiyo completely. Bwana Yesu asifiwe. Ni kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. Sasa maandiko nasema mjue hakuna mahali popote mtu anaweza, hakuna yoyote anaweza inua mwanadamu. Kwa hivyo ni kusema hivi, misaada ile mtaipokea kwa watu, kama sio Mungu amekuelekeza kwa mtu, ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ni bure. Na Mungu kuna wakati kwenye kitabu kile kia Isaya, watu waliamuka wakasema wameenda kule Misri, wameenda kutafuta usaidizi. Mungu akasema ole wenu wale mnaoteremuka Misri kupata misaada. Bwana akasema atafanya hata wale wenye ambao wanatoa misaada na wao wataanza kulia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kusema before you seek any help, before you go for bank loan, entreat the voice of God first. Seek God first. Find out, is it your will, Lord, for me to go for this loan? Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kusema this is the course that I want and I feel it, this is it. Uliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mumesikia kuna watu wanasema nikiwa ninafanya kosi yangu ya ualimu nilianza kuhani mshahara, nikaanza kukula pesa kama niko first year. Mumesikia watu kama hawa? Praise the Lord. Yaani huyu alianza kukula mshahara kama haja qualify. Praise the Lord. Na mtu mwingine unasoma mpaka unaona hata hakuna mtu yeyote anakumbuka uko hapo around. Bwana Yesu asifiwe. Biashara nyingine watu wamefungua, inakaa hapo mpaka unashindwa. Ni shetani gani anashindana kwa hii biashara? Ulifungua na kiburi. Praise the Lord. Ulifungua na nini? Na kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Hata ndoa zote zenye watu waliingia na kiburi. Mnasikia msichana anasema kwani kuna nini? Yeah? I'll find my man. Who is my father? Who is my mom? I'll find my man. Nataka kukuambia just wait. Kwa sababu sio wanadamu wanainu. Mungu lazima a exalt a person. We call him the God of promotion. He promotes. And if he has power to promote, also he has power to reduce. When he promotes somebody, there is somebody somewhere has been reduced. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. I Pray that the Lord will promote us in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko nasema mstari huo inasema verse 7, but it is God who judges. Bwana Yesu asifiwe. Ati ni Mungu anayefanya nini? Anayehukumu. Kwa hivyo kabla Mungu apromoti watu, huweka watu kwa ratili, anaweza kuhukumu watu. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi promotiwa na usharati yako, tafadhali forget that. Praise the Lord. Ukifanya usharati ni kiburi imekuja. Hauwezi promotiwa na usingizi yako pia. Bwana asifiwe. Haleluya. Usingizi inaletanga nini? Umaskini. Na maandiko inasema itakumwagikia kama nini? Kama mvua. Ama itakuja kama mwizi. Praise the Lord. Kuna mwizi anakujanga pole pole. Akikuja kama ni kichwa anataka kugonga, si ni kichwa anagonga. Bwana Yesu asifiwe. Kama umpendi, ujua umpendi, utawekwa ratili. Anaona you don't deserve this promotion. And why should God judge people before he promotes them? And why should judge also after he has promoted them? Praise the Lord. Hallelujah. Every now and then when God promotes a man, he does not just promote you to enjoy. He promotes you to take care of many. Praise the Lord. To help many. To lift many. Praise the Lord. Whenever God promotes a man, he promotes a man only for a man to take the big task. So it is the responsibility that will be added into your life. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati ninasikia watu walikuja kanisa na ninasikia watu wanapiga makofi, mimi najua responsibility. Responsibility. Praise the Lord. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawauliza, si kuna watu hapa mpaka unaambia, unasikia mume wako anakuambia ukizaa mtoto mwingine nenda nyumbani. Si muko hapa? Praise the Lord. Ni mambo gani hataki? Responsibility. Anasema ya kuongezeka mwingine hapa mimi naona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata unasikia mama mwingine anasema ya yote ni ya nini? Ya hii imetosha. Ni ngapi? Mbili. Imetosha. Anaambiwa Kwani uko na pesa, ni pesa zitatoka wapi za kuwasomesha? Unasikia ameingia kwa responsibility. Bwana asifiwe. Haleluya. Praise the Lord. Sasa kanisani watu wakiongezeka, si responsibility? Praise the Lord. Haleluya. Kwa hivyo ukiingia kanisani ujue, sio hati sasa nimeenda kumsaidia mchungaji, nimempelekea majukumu. Na ukijua hivyo unaanza kujua this man is responsible to my spiritual life and also to my physical life. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni washirika peke yao wameshawahi kunisababisha nitoke kwa nyumba usiku. Ambia mama, hii sasa penye imefikia, hii tunaweza kukesha kweli? Twende. Praise the Lord. Hallelujah. Sasa mtu wa Mungu anatokea kwa gate, anafungua gate pole pole na kuchungulia aone hakuna watu. Unaona hiyo riski yote ni ya nini? Responsibility. Praise the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo whenever promotion comes your way, ujue this is a responsibility. Na ndio washirika wakianza kuinuliwa, it is good for them to know ya kwamba mimi nilikuanga ninajua kulipa ile katoken kabili kachachi, na nilikuwa ninapeleka kitu fulani. Sasa hii vile nimeinuliwa, majukumu yangu yamepandishwa. Ukijua hivyo, then you live to be promoted by God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Sasa maandiko yanasema Mungu ana judge. Kwa hivyo Mungu, when God does or whenever God judge after he has promoted people, he want to see if you can remain humble. You want to find out, are you humble? Praise the Lord. The Bible says he does what? He lifts the humble and he does what? He oppresses the proud. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. Unajua kuna mtu mmoja alisema, mimi nimezaa genius. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawa genius walimalizia pombe. Hizi zinaitwa kushushwa. Praise the Lord. Hallelujah. Ukizaa genius, handsome, what? Beautiful. Praise the Lord. Creative. Kuna wale watu wenye ambao they are so creative. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ukizaa watu hawa katika society, Bwana Yesu asifiwe. And leaders. Mumeona leaders? Leaders kama hata unafikiria leaders, you can ignore them when they are still at the age of 3. Praise the Lord. Unapata kamutu ka miaka 3 kanaongoza watoto wengine wenye ambao wako ndani. Kakisema katoke nje ya geti, watoto yote wanakaa wapi? Kakirudi ndani, unaona watoto yote wamekaa wapi? Sasa na nyinyi wazazi hamjawahi kujua hiyo. Ukishaona huyu ni leader, hawa watu ngapi? 5 kwenye society. Uko na majukumu yenye ambayo hata kufungua kinywa chako lazima uchunge kusema niko na genius. Bwana asifiwe. Chakula tamu yote kwa jikoni watu wapikangi wakicheka. Is that true? Kuna mtu anaweka pilipili kwa chakula akicheka? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unasikia mtu anasema, "Aya, nimekata kidole." Praise the Lord. Haleluya. Anapunguza moto, hey, nimeugua. Bwana Yesu asifiwe. Halafu ikifika kwa meza unaona kila mtu anacheka, kila mtu anasema this is the food. Ask the cooker. Praise the Lord. So the responsibility of those people, amen, it makes you to be like a cooker. When you cook, you don't talk. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. The kind of nidhamu unataka kuwaweka ukiwa na wao ni kama vita. When they step outside, they are the most good people and humble people. Lakini mtu ajui, wakikanyaga tena ndani mahali wanapikiwa we mpaka wanasema I hate this man. I hate my father, I hate this man, I hate him. Praise the Lord. Akikanyaga nje watu wanasema this man has a. Bwana Yesu asifiwe. Okay, uliza mtu, unaona uko na mmoja kwa watu kama hawa, haswa kama ni mtu mwenye ambaye unaona ako na watoto. Muulize uko na watu kama hawa? Na hata mtu kama yuko hapo muulize, wewe unajua wewe ni nani? Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So God will judge them because of this. Amen. So the Bible says he brings one down. Hallelujah. Kwa hivyo he can promote you. Bwana Yesu asifiwe. And because of your behavior, he brings you down again. Hallelujah. And the Bible says he exalts others. Another. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ningetaka kuambia tukiona Kingdom Foundation we have been promoted, there is somewhere mtu ameshushwa. Bwana Yesu asifiwe.
Hata kazi ile ambayo naifanya, ukiona ka client wameongezeka, ujue kuna mtu Mungu amenishusha. Tafadhali usikuwe na kiburi, utakwisha. Praise the Lord. Ukiona unapendwa na wazazi wako, ujue kuna watu wapendwi. Wewe umeinuliwa kaka ngazi kengine. Ukiona watu wanakujali, ujue kuna mtu watu wana shughuli. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaanguka barabarani. Unaona kila mtu anapita kiuliza, kuna nini? Hata hajalewa, mtu unasikia anasema hawa ndio walevi. Anaenda. Praise the Lord. Na kuna mtu anatereza na anakaa chini, watu 10 wanafika. Wanasema sasa unasikiaje mguu? Wananyorosha mguu. Wanamsimamisha. Na ukifanywa hivyo unajua unasikia hata wewe. Usikie uchungu kabisa. Mpaka mtu anauliza ile motorbike inakuanga hapa imeenda wapi? Wanatafuta motorbike, wanaweka mtu kwa motorbike. Mzee ana mtu mwingine au mzee yote anaingia kwa koti, anatoa shilingi 100, anasema peleka huyu mama nyumbani. Peleka huyu mzee nyumbani. Na mwingine alianguka, hakuna mtu alimwangalia. Na hii ndiyo imetufanya sisi, Mungu akitaka kutupromote anashindwa. Na ni juzi nimempromote. Bwana asifiwe. Hata promotion, ukiona ulikuwa unaendanga hapa kwa matatu, watu wa matatu wanakimbia, wanapigana kwanza, alafu mmoja anaenda na nguo. Hata mama mwingine nilisikia akigombana, anasema sasa wananivua bra na mimi ni customer ya kawaida. Maana mtu alishika hapa akaenda na hiyo nguo ya ndani, na huyu naye ameshika pande nyingine. Praise the Lord. Hallelujah. Sasa ukiona wewe ulikuwa unaona unaenda hapo, watu wanakuja wanasema wachana na mama, wachana na mama, mama gari ndio hii. Praise the Lord. Ujue hiyo umepromotiwa na Mungu. Kwa society umeanza kuonekana mtu mwingine tofauti. Praise the Lord. Hallelujah. Hata watu wengine unakaa kwa matatu, unasikia mtu wa matatu anakuambia songa huko, kwani hii gari umeinunua yote? Praise the Lord. Unamuuliza kijana, sasa kwa nini kelele yote ni ya nini? Anakuambia sasa unataka vita. Haya, unashindwa ni nini nimekosea. Praise the Lord. Hallelujah. Ukiona unaingia kwa gari, unasikia anasema huyu mzee msimfinye hapo. Weka sambaza hapa, muache yule mzee. Tafadhali ujue umepromote. Hizo zinaitwa promotion. Maana Mungu akianza kupromote mtu, anaanza kukufanya you are different from others. Sasa hizo promotion zimefanyika, lakini sasa nani anazijua? Tunajuanga promotion ni ya kuletewa pesa. Hapa tukikupa basha unasema this is a good promotion. Praise the Lord. Lakini pesa zinakuja wakati mtu ameonekana tofauti. Kuna watu pesa zinaogopa. Hallelujah. Praise the Lord. Wangapi mshawahi kuona promotion lakini hamkujua? Unaona na ni kweli hii ilifanyika. Inua mkono tuone. Wengine mjaona? Expect to see. I say expect to see. Praise the Lord. This month it will be a month of what? Promotion. Our God is a God of promotion. Praise the Lord. Hallelujah. Simama kwa miguu yako. Nifanye ombi fupi, alafu nikirudi hapa nitakuzungumzia tena mambo hayo. Hallelujah. Praise and worship, praise and worship. Baba, katika jina la Yesu ninaomba ya kwamba uweze kuonekana katika maisha ya wapendwa hawa. Kila mshirika mwenye ambaye amesikia neno hili, kila mtu ambaye amekuwa aking'ang'ana na maisha, naomba ya kwamba Bwana ukumbuke watu wako. Vile umesema umerejea na umesema utainua watu, naomba watu wainuliwe kweli kweli, watu wapandishwe ngazi. Hiyo biashara iwe ni kibanda ianze kupandishwa.
Fedha za kuiweka vitu zile zinahitajika hapo, Bwana, zikaanze kupatikana katika jina la Yesu. Ninakataa uhaba. Wale wanataka kuona watoto katika maisha yao, na wale wanataka kuona ndoa, wale wanataka kuona mambo ya ajabu, mambo ya kiroho, roho, kupokea nguvu za Mungu. Naomba ya kwamba Bwana, hii mambo yote yatafanyika, na watu wako wanapokutafuta, wanapofanya vile ulivyosema, naomba Bwana usinyamaze. Shift, let be a very powerful shifting from one point to another, from one level to another, from one life level to another, from grace to grace, in the name of Jesus. Thank you, Lord. We bless you in Jesus' name we pray. Amen, amen, amen.